Ameamua, tunasema ameamua kutoa siri za watu. Kwanza mimi on my side nisiwe muongo, siamini kama Vee Money alipumzika mziki kwa sababu ya ushetani, siamini hivyo. Before kufikia huko, tuliona kulikuwa kuna malalamiko ya kutoka kwake akisema sapoti inayopatikana na sapoti anayopewa nadhani alikuwa anaona haitoshelezi. Tuliwahi kuona hayo malalamiko before hajaquit kufanya muziki. Kwanza tuliwahi kumuona Vanessa akizungumzia hilo na kuonesha kutoridhishwa na hali ya sapoti anayopewa. Lakini pili, ni kutoa siri za industry. Nadhani industry ya ulimwengu iko hivyo, kama imekaa maagano ya kishetani huko kwa nchi ambazo zimeendelea, ikiwa anamaanisha nadhani Illuminati na mambo mengine, itakuwa hivyo pia hata kwetu, itakuwa hivyo hata kwetu. Mziki ni kitu ambacho kwanza Mungu hakipendi, mziki wa dunia. Mungu mziki huu wa dunia haupendi. It means unapofanya mziki tayari hauna sapoti ya Mungu. Mungu amesema mziki huu wa dunia hauhitaji, sio kitu chake. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu amekikataa, usije ukaniambia Elias, Mungu amesema mziki hautaki au mziki ni dhambi huu wa dunia, alafu ukaenda kufanya mziki wa dunia, then muda huo huo tukasema tuko na Mungu. Sasa tutakuwa tuko na Mungu gani? Huyu alokataa mziki wa dunia tena tunamsema tuko naye? Huo utakuwa ni uongo, tutakuwa tunajidanganya, na vitabu vimetuambia ukifanya mambo hayo unakuwa uongozwi na Mungu, unaongozwa na shetani. Sijui unanielewa? Vitu hivyo tumeambiwa vinaongozwa na shetani. Vitu vyote ambavyo Mungu amevikataa, tunaelekezwa na vitabu kwamba sio yeye anakuwa anaviongoza, anakuwa anayeongoza pale ni shetani, kwa sababu yeye tayari ameshavikataa. So na muziki pia wa dunia Mungu ameukataa. Nadhani ili uufanye uende vizuri, unakuwa unahitaji zaidi maombi ya shetani. Kwa Afrika nadhani ni dawa tu nyingi, shiriki zinahitajika sana. Lazima uvunje nazi, lazima ukawanuie wenzako ukaseme nataka nimzidi huyu na huyu na huyu. Lazima uoge dawa, upigwe chale, nyota yako iweze kung'ara, kwa sababu nyota ndo kitu kinachoweza kumng'arisha msanii, lakini nyota pia haionekani, na unaambiwa ili uweze kung'ara inabidi nyota yako ing'are. Kwa hiyo ili ing'are inabidi uende kwa watu ambao wanasafisha vitu ambavyo havionekani, it means ni waganga. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa alichokizungumza Vanessa, wasanii wanafanya sana shiriki, ni kweli, si uongo, iwe kwa kukubali au kwa kukataa, but all in all ni kweli wasanii wanafanya sana shiriki, lakini shiriki zao naamini ni zile shiriki za kuhakikisha kazi zao zinapendwa na kuwa na mivuto ya kuhitajika kwenye mambo yao mbalimbali. Aidha simu ziite, sababu wasanii wengi wanaelewa hawana vyeti. Kama vyeti hatuna, na tuko competition ya kutafuta hela, alafu vyeti hatuna, simu zinahitaji kama upepo wako sio mzuri. Kwa hiyo nadhani ndio hivyo, hapo naoga sana dawa, na nadhani kinachowafanya watu wengi wasiamini ni kutokana na mavazi. Unajua ukiwa umekula cheni, kula laba kali Jordan ya Max ya Force, mtu ni ngumu sana kufikiria kama jana ulikuwa kilingeni kwa haraka.